Leo ni tarehe 1 ya mwezi wa 9 mwaka 2021 na hii ni Morning Mwananchi ya Mwananchi Digital. Mimi naitwa Innocent Mashauri, nipo na kurasa za magazeti kutoka katika meza yangu hapa. Gazeti Mwananchi, gazeti Thecitizen pamoja na gazeti kubwa la michezo na burudani nchini Tanzania, gazeti Mwanaspoti. Ukurasa wa kwanza gazeti Mwananchi, bunge lachachamaa, Askofu Gwajima Slaa wawekwa ndani ya 18, CCM wawasubiri kwa hamu, polisi wangoja amri tu. Na kuna habari katuni bwana hapa. Haya mambo haya, sawa sawa sawa, ndugu yangu kachora bwana hapa. Habari hii inapatikana ukurasa wa pili na watatu. Maumivu mapya ya bei petroli na diesel, ongezeko la bei kuanza rasmi leo, wafanyabiashara washauri jinsi ya kukabiliana nalo, maana hakuna tena namna. Ukurasa wa 4 unakutana nayo. Kicheko, tozo za miamala ya simu zikipunguzwa, habari inapatikana ukurasa wa ndani gazeti Mwananchi. Lakini mke wa tajiri auawa kikatili Moshi, na uamuzi kesi ya ugaidi dhidi ya Mbowe inapatikana ukurasa wa 5. Miaka 60 ya uhuru wa Tanzania, habari njema mpya hii. Ungana nasi tunapounganisha dunia kwa kuadhimisha miaka 60 ya uhuru wa Tanzania. Sawa. Gazeti Thecitizen, habari kubwa pia ni kuhusiana na masuala mazima ya makato, iko hivyo, jipatie nakala yako utalifahamu ili kwa kina zaidi. Lakini pia kuna habari kuhusiana na uamuzi kesi ya ugaidi dhidi ya Mbowe pamoja na Askofu Gwajima na Slaa kuwekwa ndani ya 18, CCM wanawasubiri na bunge ndo limechachamaa hivyo. Naomba nikufahamisha yaliyojiri kwenye michezo na burudani. Gazeti Mwanaspoti ukurasa wa kwanza, Samatta ana habari mpya ndiyo, lakini mastaa Simba itaupiga mwingi, mziki wote utaingia kambini kukiwasha, si mchezo. Juma anasema tumewasikia, tumewasikia. Aidi show ya kibabe, Nabi aamua kufunguka Yanga, imeandikwa hivyo pia. Ukurasa wa ndani kuna ujumbe wa dalali kwa mashabiki, lakini ukurasa wa mwisho Mwanaspoti, Ronaldo kasema nini? Nakala yako muhimu kuhusiana na tips kali za kubeti zinapatikana ukurasa wa 5, na hii ni Morning Mwananchi kutoka Mwananchi Digital. Hakikisha unajipatia nakala yako kwa muuzaji aliye karibu yako. Kama yuko mbali, basi tumia njia ya mtandao kwa e-gazeti. Good morning.